Katika maisha yetu ya kila siku tunahitaji huruma ya Mungu. Ndugu zangu, Dominika hii ya huruma ya Mungu, kwanza tujue kwamba Mwenyezi Mungu anatuhurumia. Mwenyezi Mungu anatustahilisha. Tunachohitaji ni utayari wetu. Mungu ametupatia Kristo, Mungu ametupatia neno lake, Mungu anatupatia nafasi mbalimbali za kujifunza juu ya huruma yake. Yeye mwenyewe pamoja na makosa yetu, pamoja na udhaifu wetu, pamoja na dhambi zetu, yeye anatuhurumia, bado anatuita. Kwa usiogope wala kukata tamaa. Usichoke katika maisha na kujiuliza nifanye nini. Mungu anakuita bado kuiendea huruma yake. Mungu anakupatia bado huruma yake. Twende tujizamishe katika huruma ya Mwenyezi Mungu. Tunajizamisha hasa kupitia sakramenti ya kitubio, pale tunapoonja msamaha wa dhambi kati yetu, pale tunapoenda tukiwa tayari kusema makosa yetu mbele ya Mungu, kukiri uovu wetu na kuomba msamaha. Mungu yuko tayari kutusamehe, na hiyo ndiyo huruma yake. Mungu yuko tayari kuachilia yale ambayo tumekwazwa nayo. Sisi wenyewe tuwe tayari kuyaachilia, tuwe tayari kuyaacha, tuwe tayari kukiri kwamba sisi ni dhaifu na hatuwezi pasipo Mungu. Yeye kwa huruma yake anatusamehe dhambi zetu. Jambo la pili, tuishi katika ushirika. Tuishi katika ushirika, umoja, umoja wa kidugu, umoja wa kifamilia, na hasa tukiangazia ushirika na umoja katika familia zetu, kwa sababu familia zetu haziishi ushirika, haziishi umoja, haziishi upendo, haziishi yale mafundisho kama jumuiya hii ilivyodumu katika fundisho la mitume. Haya ya kuimarisha jumuiya zetu yaanze na familia zetu, malezi ya watoto. Kuna watu wanaishi unyumba, familia, baba na mama, lakini hawana ushirika. Baba, mama na watoto hawana ushirika, kuanzia mambo yanayohusu imani na mambo mengine yote, hakuna ushirika katika familia zetu. Tumegawanyika. Baba anatafuta mali, mama anatafuta mali, na kila mmoja ana mali yake ndani ya familia. Kila mmoja ana mali yake. Baba ana chake, mama ana chake, watoto wana cha kwao. Malezi hayawezekani. Malezi hayawezekani kama kila mmoja ana cha kwake. Lakini hapa tumeambiwa jumuiya ile iliishi ushirika, wakaweka mali zao pamoja. Mali ya jumuiya, si ya familia, ya jumuiya. Lakini familia zetu tunashindwa kuweka mali pamoja, tunashindwa kutumia mali pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ya ubinafsi mpaka ndani ya familia zetu. Mtoto anashindwa kwenda shule, mtoto anashindwa kupata mahitaji yake ya msingi, chakula, mavazi, elimu, afya, kwa sababu ya ubinafsi wa wazazi. Kila mmoja ana chake. Ziangazie na jumuiya zetu, tunaishi umoja, tunaishi ushirika, tunakusanyika kwa sala, tunakusanyika kuumega mkate, tunasikiliza na kufuata fundisho la mitume. Niwaalike ndugu zangu, siku ya leo tafakari vema na tuchukue hatua na maamuzi ya msingi ya kuishi umoja na ushirika.
Kwanza katika familia zetu, pili katika jumuiya zetu na kanisa letu. Tuondoe yale yanayotutenganisha, sababu za kidini, sababu za kisiasa, sababu za kiuchumi, yale yote yanayotufanya tusiwe washirika chini ya fundisho la mitume, katika kuumega mkate, katika kusali. Haya tusali tukiomba huruma ya Mungu, tusamehewe na tuwe tayari kujirekebisha pale tulipokosea. Jambo la tatu ni kumuungama Kristo kama Bwana na Mungu wetu. Tomaso katika kutokuamini kwake, anapokutana na Kristo mara moja anabadilika, mara moja anakiri, mara moja anasimama imara tena, anaungama waziwazi, Bwana wangu na Mungu wangu. Swali la kujiuliza, ni nani Bwana na Mungu wako? Ni nani unayemuungama kuwa Bwana na Mungu wako? Je, ni mwanadamu mwenzako umemfanya kuwa Bwana na Mungu wako? Tuishi safari za kwenda kupiga ramli, hatuishi safari za kwenda kuchongea watu wengine kuwa wachongezi, hatuishi safari za kwenda kusimanga watu kwa sababu tumewafanya ndio mabwana na miungu yetu. Lakini pengine ni mali tumezifanya kuwa Bwana na Mungu wetu. Tunajitesa na kujihangaisha usiku na mchana kutafuta mali. Hakuna nafasi ya kusali, hakuna nafasi ya kukaa chini ulee watoto katika familia, hakuna nafasi ya kuketi ukashiriki pamoja na familia yako hata mara moja kwa mwaka, kwa sababu mali ni Bwana na Mungu wetu. Lakini pengine tumefanya uvivu kuwa Bwana na Mungu wetu. Hatujishughulishi na lolote, hatufadhaiki na lolote, ni wavivu kiroho na kimwili, hatufanyi kazi. Tumfanye Kristo mfufuka aongoze maisha yetu, awe Bwana na Mungu wetu. Mali unazotafuta zitafute ukiwa na Kristo. Mahangaiko unayohangaika, hangaika na Kristo. Waganga unaowaendea, nenda na Kristo pale akuoneshe ukweli, kesho usirudi. Mganga pekee wa tiba ya maisha yako ni Kristo, Bwana na Mungu wetu. Tunaalikwa kuwa wapya, kufufuka pamoja na Kristo. Sisi tumeadhimisha Pasaka, tumefurahi, tumecheza, tumefanya sherehe na shangwe za kila namna. Tunaalikwa kuupyaisha maisha yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Imani yetu ni bure pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Mahangaiko yetu hayataisha tusipotambua nguvu ya Roho Mtakatifu. Huruma ya Mungu hatuwezi kuipata tusipotambua nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye tumepewa, ambaye anatufanya wapya, ambaye anatuumba upya na daima anatutia nguvu ya kuwa wapya. Muombe Mwenyezi Mungu siku hii ya huruma yake atujalie kila moja kuishiriki huruma yake, kuipata huruma yake, na kwa neema yake atujalie tusitengane na huruma yake. Tuichuchumilie daima katika maisha yetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu.